Twamsifu Mungu wa neema yote aliyetwaa dhambi zetu sisi. Twamsifu Yesu aliyetufia akatukomboa na kutuongoza. Twamsifu Mungu wa neema yote aliyetwaa dhambi zetu sisi. Twamsifu Yesu aliyetufia akatukomboa na kutuongoza. Haleluya, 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 usifiwe Bwana. Haleluya, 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 tunakutukuza Mungu wetu, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele. Haleluya, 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 usifiwe Bwana. Haleluya, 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 tunakutukuza Mungu wetu, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele. Haleluya, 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 usifiwe Bwana. Haleluya, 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 tunakutukuza Mungu wetu, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele. Haleluya, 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 usifiwe Bwana. Haleluya, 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 tunakutukuza Mungu wetu, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele. Haleluya, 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 usifiwe Bwana. Haleluya, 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 tunakutukuza Mungu wetu, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele, unastahili sifa Mungu wetu. Haleluya, utukuzwe milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mfupi wa utambulisho na utambulisho kama ifuatavyo. Aliyetuletea wimbo wa kukaribisha wa hudumu ni Joseph Kobe, na fungu la ombi ni Mchungaji Baraka Ng'ombe, na zaka na sadaka ni Karen Christian. Na wote kwa pamoja waweze kupunga, waweze kupungia washiriki. Lakini mhubiri wetu wa leo ni Mchungaji Abia Simon Marco, na wimbo wa pili wa mwisho kutoka ni utakuwa ni 105 ambaye ni Mchungaji Mpenzi, na ombi la kufunga pia ni mchungaji na mashemasi. Shemasi aliyetuhudumia siku ya leo ni Daniel Sagara, ili pia anaweza kupokea mkono wake yupo, na mafundi mitambo walipo pia wapigie mafundi mitambo wa leo. Lakini kwaya sasa Maranatha ambao wametuletea wimbo wa sadaka pia watamkaribisha mhubiri, nao pia wapige mkono. Lakini pia kuna mwalimu wa kwaya ambaye ni Akaniwa, mkono pale ulipo.
Kuna mpiga picha cameraman ambaye anafanya video shooting na pia aweze kuingia. Kwa hiyo nisamehe kwa kutokupiwa na jua, lakini ndivyo ambavyo imekuwa hivyo. Vumilia kidogo. Na mwenyekiti wa leo ni Hindi Gufu. Kwa karibuni.
Kama si wewe Bwana ningekuwa wapi? Kama si wewe mimi si kitu tena. Maisha yako yote nakupa Bwana, wewe ni Alfa na Omega. Maisha yako yote nakupa Bwana, wewe ni Alfa na Omega. Kama si wewe Bwana ningekuwa wapi? Kama si wewe mimi si kitu tena. Maisha yako yote nakupa Bwana, wewe ni Alfa na Omega. Maisha yako yote nakupa Bwana, wewe ni Alfa na Omega. Nakushukuru e Jehova kwa kuniumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, nafsi yangu yajua sana, umeniumba kwa ustadi kubwa. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Nakushukuru e Jehova kwa kuniumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, nafsi yangu yajua sana, umeniumba kwa ustadi kubwa. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua hata kulala kwangu na kuondoka kwangu nafahamu, wazo langu tokea mbali sana, na kuondoka kwangu nafahamu, wazo langu tokea mbali sana. Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua hata kulala kwangu na kuondoka kwangu nafahamu, wazo langu tokea mbali sana, na kuondoka kwangu nafahamu, wazo langu tokea mbali sana. Nakushukuru e Jehova kwa kuniumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, nafsi yangu yajua sana, umeniumba kwa ustadi kubwa. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Nakushukuru e Jehova kwa kuniumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, nafsi yangu yajua sana, umeniumba kwa ustadi kubwa. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Nakushukuru e Jehova kwa kuniumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, nafsi yangu yajua sana, umeniumba kwa ustadi kubwa. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Asante Mungu. Utukuzwe milele na milele. Nakushukuru e Jehova kwa kuniumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, nafsi yangu yajua sana, umeniumba kwa ustadi kubwa. Asante Mungu.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, wapenzi katika Kristo. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ndiye anatukirimia afya na uhai. Niwasihi sasa tusimame na wimbo wetu mkuu nambari 46. Pianisti Akaniwa, umefanyika mbaraka katika effort hii, utatuongoza, lakini praise team kwaya ya Maranatha nanyi pia mmefanyika mbaraka katika effort hii. Karibuni karibuni hapa mbele praise team, ili sasa tuingie miguuni pake Yesu. Ni muda sasa umefika wa kuingia miguuni pake Yesu. Wakati tunaimba, imba kwa moyo wako wote, imba kwa utulivu, imba kwa akili, usiingie na mguu mmoja, bali ingia na miguu yote miwili miguuni pake Yesu.
Tuombe. Yesu na Baba yetu, asante kwa upendo, asante kwa baraka, asante kwa rehema na neema. Baba, tunakuomba ushuke sasa. Tunakuomba Roho wako mwema mtakatifu asiyekumbuka dhambi zetu akashuke sasa, ili awasilishe maombi yetu katika kiti chako, nasi tupate kuwa huru, nasi tupate kuwa safi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako. Wewe sasa ndiye ukatawale, wewe ndiye ukaonekane, e Yesu Mfalme. Asante kwani umesikia maombi haya. Nimeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa miguuni kwake Yesu hautaona njaa. Ukiwa miguuni pake Yesu hautaona kiu. Ukiwa miguuni pake Yesu una amani na faraja, una amani na furaha, kwani uko mahali palipo bora, mahali palipo heri ni miguuni pake Yesu. Luka 10:39, fungu letu kuu ambalo limetuongoza katika ripoti hii, tunamwona mtu mmoja ambaye jina lake aliitwa Mariamu. Watoto mpo? Mariamu yeye alichagua fungu lililo jema. Je, mtoto umechagua pia na wewe fungu lililo jema kama Mariamu, au umechagua fungu lisilo jema? Fungu lililo jema ni kuketi miguuni pa Yesu. Huyu yeye aliamua kumchagua Yesu kuwa ndiye kila kitu, ndiyo sehemu ya uhai wa maisha yake. Mwingine alikuwa anaitwa Martha. Yeye muda mwingi alipoteza muda wake katika kuhangaika na mambo ya dunia. Mambo ya dunia hayana maana. Ndipo Yesu akatoa majibu na kusema ya kwamba wewe unahangaika na haya ya dunia, lakini dada yako Mariamu amechagua fungu lililo jema, kuketi miguuni pake Yesu na kusikiliza habari njema. Miguuni pake Yesu ndipo sehemu palipo na maneno matamu. Watoto, chagueni fungu lililo jema. Chagueni miguuni pake Yesu. Chagueni kusikiliza neno la Mungu kuliko kitu chochote. Usishawishike na jambo lolote, bali kubali neno la Mungu likuongoze. Tuombe. Asante Yesu Mfalme kwa somo hili ambalo ni zawadi kwa watoto. Baba, umewasihi wachague neno lako, umewasihi wachague kusikiliza yaliyo mema, umewasihi Baba wakutazame wewe Mwokozi. Ninakusihi kwa pendo lako, neno hili lililofika masikioni mwao likawabadilishe, likawafanye wakasikilize maneno matamu ya wazazi wao ambayo Bwana umewapatia kama amri ya kuwalea watoto wakue kwa amani, kwa kicho, hekima, wakutukuze wewe pamoja na wanadamu. Yesu Mfalme, tunaenda kumega sasa chakula cha kiroho. Fungua masikio yetu, fungua akili zetu, fungua mioyo yetu ili uonekane. Yesu, fungua mioyo yetu ili tutakapokuwa tukisikiliza neno lako litusaidie kwa ajili ya kulisi ufalme wako. Ndivyo niombavyo nikiamini kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kila mwanadamu na mwenye uhai aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo somo la mchana leo ambalo nimepatia kichwa kinachosema ya kwamba miguuni pake Yesu kuna msamaha. Jana tulitazama uumbaji, tuliona jinsi ambavyo watu tunatumia maarifa mengi na akili nyingi katika kuwaza yaliyo mabaya na kutengeneza vitu visivyofaa.
Sahau kwamba yupo muumbaji mmoja ambaye ni Yesu pekee anayestahili kuabudiwa. Lakini leo kunalo somo ambalo limekuja kwako wewe na mimi linalohitaji badiliko. Somo hilo ndilo linalosema ya kwamba miguuni pake Yesu kuna msamaha. Kabla hatujaingia katika somo hili, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila pasipo kushukuru uongozi wa kanisa. Niwashukuru viongozi wa kanisa kuanzia mzee wa kanisa, mkuu wa huduma na wengine wote mashemasi mlioshiriki katika zoezi la kuandaa mkutano huu. Mungu awabariki. Lakini niwashukuru na wachungaji wote ambao mmekuja kuniunga mkono siku ya leo katika siku ya Sabato, ikiwa ni hitimisho la wiki ya kwanza na bado tunayo wiki nyingine mbele. Tunazidi kualika katika mkutano huu ambao unaenda kwa jina la Miguuni Pake Yesu. Niwasihi sasa msimame mwapungie mkono. Ninaona mko wengi, sitaweza kuwataja kwa majina. Mwapungie mkono washiriki ili wawatambue, maana ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa mtakapojificha washiriki watawatambua tu. Hebu simameni ili mpunge mkono kwa washiriki. Washiriki naona nyuso zao zina furaha kabisa, zinatamani kuwaona. Hao ndio wachungaji kutoka University of Arusha, wamekuja pia kutuunga mkono katika effort hii. Mungu awabariki. Ninaamini hapo walipo wameshikilia shina la maombi, wanazidi kuombea mkutano huu na Bwana atatenda jambo. Ikiwa umekuja na shida na changamoto, amini ya kwamba sasa Bwana ameweka mkono wake katikati yako ili upate uponyaji. Na tunapoingia sasa katika somo letu ambalo nimelipatia kichwa kinachosema miguuni pake Yesu pana msamaha. Hebu mwambie jirani yako, jirani, jirani, umemsamehe rafiki yako? Jirani, jirani, umemsamehe rafiki yako? Ndio. Ikiwa umekuja mahali hapa na haujamsamehe rafiki yako na miguuni pake Yesu pana msamaha, muombe msamaha sasa. Soma kitabu cha Marko 11 na fungu la 25 mpaka la 26.
Marko 11:25, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali,
Inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni,
sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
ndio, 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 ndio,
26. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
ndio, ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Ng'ombe, njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jina lake anaitwa Ng'ombe. Sijamaanisha ng'ombe aina ya mnyama, ninamaanisha ng'ombe mwanadamu. Kwa majina anaitwa Pastor Ng'ombe. Pastor Ng'ombe, ni sehemu ipi niliyokukosea?
Sijaona.
Naomba unisamehe, lakini wewe umenikosea. Ulichelewa kupokea simu yangu asubuhi.
Nilikuwa napaka mafuta.
Ulikuwa unapaka mafuta. Basi nenda na amani ya Bwana, nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa yupo rafiki yako ambaye pengine mmekwaruzana katika sabato ya siku ya leo, muombe msamaha. La sivyo utakachokuwa ukiabudu au kusali ni sawa na bure miguuni pa Mungu. Yaani ni heri hata usingekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Miguuni pake Yesu pana nini? Pana msamaha. Na ndio maana yeye atoaye msamaha, yeye aliyetusamehe dhambi zetu, anatusihi tusameheane. Haleluya! Msamehe rafiki yako. Zungumza na rafiki yako, muulize, ni sehemu ipi nilikukosea ili unisamehe? Muulize rafiki yako, usiogope. Mwambie jirani, ni sehemu ipi nilikukosea ili unisamehe? Ila kama yuko maeneo haya, kabla ya ibada hii, muone, msameheane.
Maana Bwana ndiye ambaye ameweka nguzo ya msamaha katika maisha ya mwanadamu, na nguzo hii ya msamaha inashikiliwa na viumbe wawili tu peke yake katika ulimwengu huu, na viumbe hivyo ni Mungu pekee pamoja na mwanadamu. Mungu anasamehe. Soma Isaya 43 fungu la 25. Hizi ndizo nguzo za msamaha, ziko kwa viumbe viwili ambavyo ni Mungu na mwanadamu. Usitegemee hata siku moja kwamba ng'ombe ataenda kumwomba msamaha ng'ombe mwenzake. Usitegemee hata siku moja kwamba mbuzi atamuomba msamaha mbuzi mwenzake au kuku. Hapana. Viumbe vyenye uhai, vyenye utambuzi, akili na maarifa ndivyo vinatambua maana ya msamaha. Sasa wewe kama hauwezi kusamehe, basi amini kwamba huenda uko katika kundi lingine hilo la ng'ombe au la mbuzi. Sio ng'ombe huyu, hapana. Naomba mnisamehe, msininukuu hivyo. Naomba unisamehe rafiki.
Isaya 43
25 fungu letu kuu.
43:25.
Ndio.
Biblia inasema,
Ndio.
Biblia inasema, mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako
Ndio. Ndio. Na mimi ndimi niyafutaye makosa yako wewe mwanadamu kwa ajili yake mwenyewe.
kwa ajili yangu mwenyewe,
Kwamba Mungu anayefuta makosa ya wewe mwanadamu kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Ndio.
wala sitazikumbuka dhambi zako.
Na wala sasa yeye hatazikumbuka dhambi ulizozitenda. Je, shikilia hapo kwanza, utasoma baadaye. Je, umemsamehe rafiki yako? Pasta Ng'ombe, umenisamehe? Hutazikumbuka dhambi zangu? Rafiki, kuna aliyekukosea umemsamehe na utakumbuka makosa yake? Na je, unasamehe kwa ajili ya faida yako? Kunayo faida katika kusamehe. Wengi hatujui faida ambayo inapatikana katika kusamehe, lakini unapomsamehe mwanadamu wewe unakuwa huru. Na ndio maana Mungu alimsamehe mwanadamu kwa ajili ya faida yake mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikueleze kitu kimoja. Unapomsamehe mwanadamu mwenzako, rafiki yako, wewe unakuwa huru. Unaondokana na misongo ya mawazo, kwa sababu hautakuwa unamfikiria tena kwamba Masumbuko, Masumbuko, aisee sitamsahau. Yaani unajijazia sumu ndani ya moyo wako. Ila unapoamua kumsamehe Masumbuko, hautakuwa na hali hiyo ndani ya mwili wako. Hivyo mwili wako utakuwa na amani.
Amen.
Na mwili wako utaongezeka.
Amen.
Kwa hiyo pengine hata wewe baba wako unasababishwa na jinsi ambavyo unawachukia watu. Unajaza hasira. Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, na pengine ndiyo inayotafuna maisha yako, na pengine ndiyo inayotafuna hata baraka zako. Samehe ili uwe huru.
Amen.
Samehe upate baraka.
Amen.
Ngoja nikwambie faida nyingine ya kusamehe. Unapokuwa umemsamehe rafiki yako au ndugu yako, unajiepusha na dhambi.
Amen.
Unajiepusha na dhambi. Kwa maana Biblia inasema ikiwa siku itapita umemchukia ndugu yako, wewe ni muuaji. Kwa nini uendelee kuua? Hebu msamehe rafiki yako.
Amen.
Mwambie jirani, jirani, nilikukosea wapi, unisamehe. Na yeye ila kusamehe sasa na asikumbuke tena. Pengine huenda ilikuwa mnapanda gari kipindi imebanana katika ile haisi imeshonwa kama magunia ya karanga, yeye akatokea kukukanyaga wakati anashuka, ukatengeneza fundo la kinyongo, huyu kanikanyaga. Na pengine huenda kile kiatu chake kilikuwa kimechongoka, wakati anakukanyaga uliumia. Msamehe.
Amen.
Pengine hata haikuwa nia yake kukukanyaga. Pengine alikuuzi labda katika system ya uongozi. Yeye ni kiongozi, alikuuzi. Yeye ni mwanadamu, ni mwenye kukosea, msamehe.
Amen.
Ikiwa Mungu asiyekosea ana uwezo wa kumsamehe mwanadamu, kwa nini wewe unayekosea usimsahau mwanadamu?
Usimsamehe.
Ana nilikosoa kwamba nisimsamehe.
Unapokuwa umemsamehe, unamsahau, unasahau yale ambayo aliyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidi kusamehe na kusahau.
Amen.
Usiseme ya kwamba nimekusamehe ila wewe sitakusahau. Yaani siku ile mimi nilikuwa nimeweka sahani kabisa niwekee wali mwingi na nyama, wewe ukachukua ile sahani, nikashindwa nikiingie wapi. Msamehe.
Amen.
Kwamba umemsamehe ila hautamsahau kwa sababu amekukosesha vilivyokuwa vinono. Msamehe, utavipata.
Amen.
Msamehe kabla ya mwaka huu kuisha.
Amen.
Msamehe, maana usipomsamehe dhambi hiyo itaendelea kukutafuna na utamwona Bwana. Miguuni pake Yesu kuna msamaha.
Amen.
Naomba tusome Wakolosai 1:14. Tuone, je, miguuni pake Yesu kuna msamaha? Je, hata sisi wanadamu tulisamehewa? Sisi tulikuwa ni watu wa kupotea ambao tungeangamia milele, lakini ikatokea rehema na msamaha kutoka kwa Yesu Kristo. Ndiyo maana leo uko hai. Haleluya.
Amen.
Pasingekuwa msamaha, tusingelikuwa hai. Msamaha ule ndio ambao ulimtuma Yesu Kristo Masihi kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na mimi. Naomba usome hapo Wakolosai fungu la kwanza na ule mstari wa 14.
Wakolosai Wakolosai 1:14 Biblia inasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Inasema, katika yeye tuna ukombozi, yaani Msamaha wa dhambi.
yaani msamaha wa dhambi.
Tumekombolewa kupitia msamaha wa dhambi. Tumekombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo msalabani.
Amen.
Yeye alitusamehe kwa maumivu makali na mazito.
Amen.
Maana msamaha wake ulitokana na maumivu, ulitokana na mateso, ulitokana na vilio. Maana alilia, Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Kwa nini wewe usimsamehe rafiki yako? Hata kama alikuumiza, uliumia, msamehe. Maana hata Yesu mwenyewe aliumia, lakini alitusamehe. Haleluya.
Amen.
Na ametuandalia makao mema kwa ajili ya sisi wa dhambi.
Amen.
Unapokuwa umemsamehe, tengeneza urafiki na yeye, mtengenezee vitu vizuri, ikiwezekana mkaribishe hata nyumbani pamoja, mfanye upatano, mfanye maagano, kwani huyu ni ndugu.
Amen. Amen.
Akikukosea msamehe.
Amen.
Na ndio maana mara nyingi wale ambao unakuta wamekoseana, wanapokuja kuwa marafiki, wanakuwa marafiki kweli kweli. Wanakuwa nini?
Marafiki.
Wanakuwa marafiki kweli kweli. Kwa hiyo msamehe ili muwe marafiki, msafiri pamoja, muulete ufalme mbinguni.
Amen.
Kunayo faida nyingine ya kusamehe. Faida nyingine ya kusamehe, unapokuwa umesamehe, unasogeza mbali maadui zako. Unapokuwa umesamehe, unaruhusu baraka ndani yako. Unapokuwa umesamehe, unasogeza maadui mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna mechanism moja ambayo inaitwa attractive law. Attractive law huwa inampata kila mwanadamu. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa unamuwaza mtu fulani. Wakati unapomuwaza, moyo unapokuwa ukizungumza, ndivyo na yeye anapopata message ya kukumbuka wewe, na anapokumbuka wewe ndio unaweza ukashangaa mara katokea mtu fulani. Ulikuwa unawaza tu muda fulani, unashangaa huyu katokea. Hiyo haijawahi kukuta. Hiyo ndio inaitwa attractive law. Mara nyingi wanasayansi wanasema kwamba unapokuwa unawaza au unamfikiria mtu ndani ya moyo, mara nyingi yule unayemfikiria na yeye unakuta anatengeneza ile hali ya kufikiria. Kwa hiyo hata kama mlikuwa ni maadui, mnakuwa ni maadui kweli kweli. Kama mlikuwa ni marafiki, mnakuwa marafiki kweli kweli, kwa sababu ya attractive law, kwamba moyo kwa moyo unafanyaje? Unazungumza, unazungumza. Na hii imewahi kutokea mara nyingi, wakati unakuta ninawaza mtu fulani, ninawaza, ninapochukua simu kumtafuta, nashangaa yeye ameshanitafuta.
Hiyo inaitwa attractive law. Kwa hiyo unapokuwa mtu amekukosea, ukatengeneza hali ya kuchukia, ukatengeneza hali ya hasira, vivyo hivyo ndivyo ambavyo katika maisha yako unajikuta marafiki zako wote wanakuwa tabia hiyo, wa hali hiyo. Badala ya kukutana na marafiki wanaoamini Mungu, marafiki walio bora, unakutana na marafiki ambao wako kama wewe usiyetaka kusamehe. Unapokutana na marafiki wa namna hiyo, mtaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo unaposamehe utaepuka marafiki wabaya, maana rafiki ambaye anawaza yale mabaya atakapozungumza na nafsi yako na wewe mtakuwa kitu kimoja. Hao ni wanasayansi wanasema, na ni kweli, ni kweli ya kwamba unapokuwa moyo wako unawaza juu ya jambo fulani, vivyo hivyo utapata marafiki ambao wanawaza jambo hilo ili mfarijiane, ili mshirikiane katika jambo fulani. Kwa hiyo unapokuwa umemsamehe ndugu yako, unapokuwa umemsamehe jirani yako, wewe unajiepusha na maovu, lakini unaruhusu baraka zije ndani yako. Kwa maana ukisoma katika kitabu cha Isaya, soma fungu ya Isaya 59 fungu la pili, naomba nisomee na hilo litakuwa fungu letu la mwisho.
Isaya 59.
Isaya 59 fungu la pili.
Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu,
Biblia inasema, lakini maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msifanyeje?
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Na ukisoma hapo kuanzia fungu la kwanza anasema kwamba mkono wa Bwana haukupunguka na wala sikio lake si zito hata lisiweze kufanyaje?
Kusikia.
Kusikia. Lakini dhambi wewe uliyoing'ang'ania ndiyo pengine inakunyima baraka. Unashindwa kubarikiwa, kufanikiwa kwa sababu ya dhambi ambayo bado umeing'ang'ania katika maisha yako. Maana unapobaki na chuki, vinyongo, umejaza ndani ya moyo wako hasira, hizo ni dhambi. Sasa hizo dhambi zako pengine zinakunyima hata baraka. Unamuomba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu anakaa kimya. Si kwamba hakusikii, lakini anakusikia wewe, anakuhitaji umsogelee ili umuombe yeye aweze kusikia. Maana amesema dhambi zako pekee ndizo zilizoficha uso wake usiuone. Haleluya.
Amen.
Jitahidi katika maisha yako kumsamehe ndugu yako.
Amina.
Utakapomsamehe baraka zitakaa ndani yako.
Amen.
Baraka zitakuandama. Utamwomba Bwana na yeye atakusamehe, kwa maana anasema kadiri mtakavyowasamehe watu wengine ndivyo na Baba yenu aliye mbinguni atakavyofanyaje?
Wasamehe ninyi.
Atakavyowasamehe ninyi. Sasa wewe unahitaji usamehewe, ila hauhitaji kusamehe. Kwa nini? Kwa nini? Imefikia hatua watu tunatamani kulipa visasi katika maisha. Niwape kisa kimoja. Wakati mwaka 2014 nilipopoteza mama yangu mzazi, na nikafahamu waliohusika katika kumpoteza mama yangu mzazi, alifariki. Wale ambao walihusika katika kumpoteza mama yangu mzazi, napotumia lugha ya kumpoteza namaanisha kwamba lugha ya kumuua, niliwafahamu. Nikawaza ndani ya moyo wangu, watu hao niwafanyeje nitakapokuwa. Wakati huo nilikuwa bado ni kijana mdogo, 2014, japo sio mdogo sana, nilikuwa na miaka nahisi kama 15 huko. Wakati nimetambua watu wa namna hii, nikaanza kuwaza mikakati. Wakati nimelala usiku nawaza mikakati, jinsi gani ambavyo ninaweza nikaandaa silaha kwa ajili ya kupambana na hawa watu. Ninawaza wapi nitapata hela ili nipambane na hawa watu, ninunue walau hata SMG kubwa ili niwaangamize watu wa namna hii. Ndugu yangu, wakati ninawaza kufanya hivyo, nikafunua Biblia. Nilivyofunua Biblia, nikakutana na neno la Mungu ambalo linasema usilipe kisasi. Ule mstari ninaukumbuka mpaka sasa, usilipe kisasi. Ndipo mawazo yangu yakabadilika, nikasema na wasamehe ninyi kwa maana hamlijui mlitendalo. Hata Yesu Kristo alisema ninakusamehe wewe kwa maana haulijui ulitendalo.
Licha ya mateso aliyokuwa akiyapata pale msalabani, anateswa, anapigwa misumari mikononi, anavikwa taji ya miiba, anapigwa mikuki. Tazama ni maumivu gani aliyoyapata. Ninajua mtu aliyekukosea pengine uliumia sana, uliumia sana na ulilia sana, ila samehe. Hata Yesu mwenyewe aliumia, ila akasamehe na akasema sameheni akasema ya kwamba ninawasamehe kwa maana hamlijui mfanyeje mlitendalo. Ndio maana Biblia inabaki kusema tu ya kwamba sameheni saba mara ngapi? Mara 70. Hata kama mwenzako akikukosea akarudi tena kukuomba msamaha, msamehe. Biblia imetoa kibali hicho, msamehe, kwa maana na wewe bado unahitaji msamaha na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Unapoandaa moyo wako kumsamehe ndugu yako, kumbuka ya kwamba tuko mwisho wa mwaka. Tuko mwisho wa mwaka. Na mwisho wa mwaka mara nyingi ndipo maisha ya watu, ndipo historia za watu zinafungwa. Japo wakati wowote ule mwanadamu, historia ya maisha yako inaweza kufungwa, ila asilimia kubwa mwisho wa mwaka historia inafungwa. Kuna watu wanafanikiwa kuona mwaka, lakini wapo ambao hawafanikiwi kuona mwaka. Pengine ni zawadi yako leo somo hili, kumsamehe yule ambaye ulisema hautamsamehe mpaka utakapokufa. Tengua kauli yako, mwambie rafiki, ninakusamehe, ila si kwa ajili yako, bali kwa faida ya moyo wangu, kwa ajili ya faida ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Usikubali kumaliza mwaka kabla hujamsamehe, maana kuna wakati utafika hautapata rehema na neema ya msamaha, hautapata neema na rehema ya kumsamehe. Wakati ni sasa. Kama yupo mahali hapa siku ya leo, muone, umsamehe. Kama yuko mbali, mpigie simu, mwambie rafiki, kwa kweli Bwana amenigusa, ananisihi nikusamehe. Nimekusamehe ile hela ambayo ulinitapeli nikasema sitakusamehe, nimekusamehe. Yule mke ulioninyang'anya, nimekusamehe. Upendo wako kwa mke wako uliyenyang'anywa, aidha kaolewa na mtu mwingine, haufanani na upendo wako na Mungu. Mpende Mungu anayekupatia neno msamaha. Rejea miguuni pake ili akusamehe. Fedha yako hailingani na thamani ya msamaha, hailingani na thamani ya upendo wa Mungu kwako wewe mwanadamu anayekuagiza. Mariamu alichagua fungu jema, akasikiliza maneno ya Mungu, akasikiliza sauti ya Yesu, na ndio maana Mariamu akaonekana mwema machoni pa Yesu. Ili na wewe uonekane kama Mariamu, uketi miguuni pa Yesu, samehe 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame. Miguuni pake Yesu ndipo pana msamaha, ndipo pana toba. Yesu alitusamehe dhambi zetu, lakini mpaka sasa bado anatusamehe. Ukisoma Yohana wa kwanza fungu la sura ya pili, utasoma ile sura mwanzoni na sura ya 3 fungu la kwanza, utaona Bwana akitufananisha na watoto wadogo ambao anawahitaji warejee miguuni pake, watubu dhambi zao ili awasamehe dhambi zao. Kumbuka, dhambi ni adui wa maisha yetu ya kiroho na ya kidunia. Ukitambua kuwa ni adui wako, hivyo mkabidhi kwa Yesu. Mathayo 11:28, Yesu anasema, njoni nyote msumbukao na mizigo ya dhambi, naye atafanyaje? Atawapumzisha. Jitieni nira yake, mizigo yenu ni myepesi machoni pa Mungu. Unazo dhambi zilizokulemea, kwa kuwa siku ya leo umekubali kumsamehe rafiki yako, amini sasa Mungu amekusamehe. Mungu amekusamehe kwa sababu na wewe umesamehe. Lakini kama bado umetengeneza fundo, roho yako umeikunja kama korosho, endelea kumwomba Mungu ilainike. Usifanye moyo wako kama Farao. Samehe.
Bwana Yesu yalisamehe, msamehe. Najua alikutoa machozi, alikuletea maumivu na shida katika maisha yako, lakini aliguswa ndani ya moyo wake akasema, nimekosa, naomba unisamehe. Na wewe unapotambua kuwa umekosa, mwambie Bwana, nisamehe dhambi zangu, na yeye atakusamehe. Hakika hata kuacha upotee, maana yeye anatamani kila mmoja apate ukombozi, na ukombozi huo unapatikana katika msamaha wa dhambi. Basi tutaimba wimbo wetu Mchungaji Mpenzi, wakati ambapo tunaporejea madhabahuni kwa ajili ya kuungama dhambi zetu. Kiongozi wa nyimbo praise team, ni wasihi na sote tulioko huko tuimbe kwa sauti Mchungaji Mpenzi ambaye anatuita tuje kutubu dhambi zetu, anayetuita tuwasamehe na watu wengine. Tutaimba wimbo huu. Kaniwa pianisti, tutupigia wimbo huo Mchungaji Mpenzi. Tunapokuwa tukiimba wimbo huu, kama unaye rafiki ambaye mlikosana, pengine mkachukiana, pengine hamwezi kutembeleana, kupitia sauti ya Bwana iliyokuja machoni pako, muone sasa, muone sasa, mwambie rafiki, kweli nimekusamehe, na nimekusamehe kwa faida ya moyo wangu, kwa faida ya maisha yangu, kwa faida ya kuurithi ufalme wa milele. Karibu, karibu.
Mchungaji mpenzi, ukuita uje katika zizi lake panapo salama.
Kwake miguuni ndipo pana usalama. Yeye anakuita uje kwake, yeye aliye mchungaji mwema. Ukija kwake utawasamehe waliokuuzi. Yeye anakuita kwa sauti ya upole, anakuita kwa moyo wa huruma. Wewe uliyepotea uje kwake. Chunga, Yesu mchunga anakuita, mchungaji mwema anakutaka utubu dhambi zako. Kubali, kubali sasa. Akayatoa maisha, uhai kwa ajili yako wewe na mimi. Pasingekuwa yeye tungelipotea, na anahitaji turudi miguuni pake, ni miongoni mwa toba. Kwake kunao usalama. Wetu anakuita. Anakuita kwa moyo wa huruma. Kwa nini usisikie sauti? Sikia sauti yake. Mchungaji mwema anakuita. Shetani anatamani kuona tukipotea.
Shetani anatamani mioyo yetu iendelee kuwa migumu. Usifanye moyo wako Uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anayo Bwana Yesu mchunga. Wewe uliyekuwa umerudi nyuma, pengine kwa sababu ya mtu fulani, sogea hapa mbele, tufanye ushirika na Mungu. Mchungaji mwema anakuita. Leo umekubali kufungua moyo wako, umekubali kuisikiliza sauti yake, hivyo anakuita kwa sauti ya huruma. Pengine kuna mtu mmoja ambaye alisababisha safari yako ya kumtafuta Yesu ikaishiwa nguvu. Sasa Bwana anakusihi msamehe, anakuita uje, anakuita uje. Kama unatamani kufanya ushirika na Mungu, kama unatamani kufanya ushirika na Mungu, njoo hapa mbele tuitishe maombi. Njoo hapa mbele tuitishe maombi. Usiogope. Njoo ufanye ushirika na Bwana. Njoo ufanye upatanisho na Bwana. Baraka zitaambatana na wewe pale ulipokosea, atayafunika madhaifu na makosa yako, maana ni Bwana wa amani, ni Bwana wa faraja. Yeye anakuita kwa sauti ya upole. Praise team, asante, asante, asante. Mungu awabariki. Nafasi hii ni kwa wewe ambaye unatamani kufanya ushirika na Bwana. Mahali kokote ulipo, njoo sasa, njoo sasa. Pengine unatamani kufanya mapatano na mtu ambaye hayuko hapa. Njoo, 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 usiogope. Fanya mapatano naye sasa, ili ufanye upatanisho na Mungu wako. Pasipo kufanya mapatano na yeye, rafiki, pole sana, pole sana, hata Bwana hatakusamehe. Ila kwa sababu umekubali kufanya upatanisho na wanadamu, Bwana anakuita, anakuita kwa sauti ya huruma. Nafasi nyingine tena, wewe unayehitaji kufanya mapatano na Mungu, pengine kuna mtu alikuudhi akakuumiza, ukamchukia, leo umeamua kumsamehe, njoo hapa mbele. Usiangalie macho ya wanadamu, usitazame kabisa, bali mtazame Mungu anayekuita. Njoo, njoo, usiogope, njoo ufanye mapatano na Mungu. Unapojitoa, Bwana anaona nia na shauku ya moyo wako. Bwana anatambua kwamba huyu ni shujaa, amejitoa, amejitoa. Ina maana hata yeye Yesu aliamua akajitoa maisha yake kwa ajili ya uhai wa mwanadamu. Na wewe jitoe maisha yako kwa ajili ya yule uliyemsamehe. Jitoe maisha yako apate kuokolewa. Msamehe ili nawe usamehewe. Sogea ufanye mapatano na Mungu. Bwana anafurahi anapomwona mtu mmoja mdhambi anapokuwa ametubu. Mbingu zinafurahi, kunakuwa na sherehe mbinguni. Hili somo usilichukulie kama somo dogo. Somo la msamaha ni somo kubwa, maana ni somo linalotusogeza miguuni pa Yesu. Somo la msamaha ni kubwa, bila kusamehe hauwezi kusamehewa. Sogea na kuona kabisa moyo wako bado unatamani kusogea, lakini unaogopa watu. Usiogope. Pengine unatamani kufanya, inuka, inuka, usiogope, njoo, njoo, inuka uje.
Pengine unatamani kufanya ushirika na Mungu hata kwa njia ya ubatizo. Yesu anakuita, Yesu anakuita, ni nafasi yako. Utaona wazee wa kanisa watakuandika jina, kisha utarudi katika maji ili Bwana akupokee, ufanye upatanisho na Yesu. Tunaenda kuomba. Hawa mashujaa waliojitokeza hapa mbele, mbingu zinawaona, mbingu zinawaona na zinawatazama, zinawatazama zikisema hakika mmeshinda. Si kwamba sisi ni wema tuliobaki huko, tunahitaji kumwomba Bwana aendelee kutukamilisha na aendelee kututakasa. Nitaenda kuomba kwa watu hao, na ninaamini kwamba kwa sababu wamemheshimu Mungu, baraka zinaenda kumiminika katika familia zao. Baraka zinamiminika katika familia yao. Pengine kama kulikuwa kuna magonjwa yanatoweka kwa jina la Yesu. Mimi nimeshaamini. Uchumi ulikuwa umeanza kuyumbayumba, sasa unaenda kuimarika, unaenda kuimarika. Tuombe. Baba na Mungu wetu, uhimidiwe milele zote. Asante kwa nafasi ya uhai, asante kwa rehema zako, asante kwa somo hili la msamaha lililokuja machoni petu. Asante Bwana Yesu, tunakuja miguuni pako tukihitaji msamaha. Tunaomba utusamehe dhambi zetu. Tumewachukia ndugu zetu. Pengine Baba alikuwa ni yule mwovu Ibilisi aliyekuwa ndani yetu, lakini tunatangaza ushindi sasa, tuko miguuni pako Yesu Mfalme. Tazama watu wako waliojitoa hapa mbele, wengine wanatamani kufanya ushirika na wewe, maana wanatambua thamani ya kuwa miguuni pako Yesu. Wengine wamejitoa, walikuwa hawana mapatano, walikuwa hawana maelewano na ndugu zao, lakini wameamua kufanya mapatano na maelewano na ndugu zao. Yesu kawaone sasa kudhihirisha kuwa huu ni ujumbe wako, baraka zikamilinike katika maisha yao Bwana, hata isiwepo nafasi ya kutosha katika maghala yao Bwana, kama wanafanya biashara Bwana, ukabariki biashara zao Yesu, magonjwa yasiwe sehemu ya maisha yao, amani, furaha, faraja Baba na baraka ndizo pekee zikatawale katika nyumba zao, maana wamefanyika kuwa mashujaa. Ulisema mtu yeyote atakayejitoa kwako wewe utakuwa pamoja naye. Yesu, hawa wamejitoa miguuni kwako, wanahitaji kuwa na wewe, wanahitaji ushirika na wewe Baba, usiwaache Yesu. Hata hao waliosimama walioko huko nyuma, nao wametambua thamani yako, wametambua thamani ya msamaha. Baba, endelea kuzungumza nao kwa Roho Mtakatifu, zungumza nao kwa sauti yako ya huruma na ya upole, ili Yesu waendelee kusamehe. Baba, endelea kuwasamehe pia na wao makosa yao, ili Baba waulisi ufalme wako huko juu mbinguni. Baba, sisi ni wana wako. Katika masaa haya ya Sabato, mara nyingi tumekuwa tukikushuhudia siku ya Sabato ukibariki watu, ukiwatakasa na ukiwaponya. Baba, ukatutakase na kutuponya kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Yesu, hata huu mkutano ni wako. Makusudi yako pengine ilikuwa ni watu wa siku ya leo watambue thamani ya msamaha. Huenda ikawa ndio kusudi lako, kwa sababu Yesu umejaza misamaha ndani ya mioyo yetu. Tufundishe kusamehe. Yesu tuokoe. Yesu utubariki. Yesu utulinde. Yesu ututunze. Nami ninaomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo ambaye anasikia, nasi sote wenye uhai tuseme amina. Mungu na wabariki.